Hello?
Hello Seven.
Hey, Millard, mambo?
Safi kabisa, uko fresh eh?
Niko fresh, wewe?
Mi niko sawa kabisa bana. Nilikuwa nahitaji ufafanuzi kidogo. Tumesikia taarifa za Ommy Dimpoz kulazwa tena hospitali Afrika Kusini. Anaendeleaje kwa sasa na nini hasa kilitokea?
Anaendelea vizuri. Ndio, tulibidi turudi South Africa kufanyiwa check up. Kama nilivyokuwa nasemaga mwanzo, operation aliyofanya ilikuwa ni kubwa na ni sensitive kidogo. Kwa hiyo baada ya miezi 3 ilibidi turudi tena kuangalia kwamba kila kitu kinaenda sawa. Na tunamshukuru Mungu alifanyia extensive check up kuangalia kwamba kila kitu alichofanya kiliendelea vizuri. Kwa hiyo tulienda tu hospitali kuangalia hivyo. Baada ya check up alipomaliza basi akarudishwa nyumbani, sehemu ambayo yuko kwenye apartment. Kwa hiyo sana sana tu aendelee na mapumziko na atapona kabisa na kurudi kwenye hali yake.
Na anatakiwa kukaa kwenye mapumziko kwa muda gani kabla ya kurudi kwenye kazi na kadhalika?
Inategemea mwenyewe na mwili wako jinsi unavyosikia. Kwa hiyo daktari anasema tu kwamba ya uendelee kufanya tu mazoezi, unaona, ukiona kwamba you're fine sasa hivi you're good to go, basi haina neno. Lakini cha muhimu wao walikuwa wanataka kuhakikisha kwamba operation ambayo alishofanyia kila kitu kinaenda vizuri.
Maana taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni ni kwamba Ommy Dimpoz amerudishwa hospitali tena, hali yake sio nzuri. Amerudishwa na amekaa hospitali kwa muda gani kabla ya kuachiwa kwenda nyumbani?
Check up maanake ilikuwa kama masaa 6 alifanyia check up yake na kurudishwa basi.
Okay,
Kwa hiyo sio kwamba amelazwa au kitu chochote, ilikuwa ni kuingia hospitali, check up ambayo aliyofanya ilikuwa around masaa 6 basi.
okay.
From there akaachiwa.
Na hali yake kwa sasa inaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri na the surgery was a success. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa na wasiwasi nayo.
Kwamba operation ilikuwa nzuri.
Lakini the surgery yes, baada ya miezi 3 ilikuwa yani huna hakika kwamba okay how it kama operation kama ya kawaida ikiwa kubwa, kuna so many things ambazo zinaweza kutokea. Kunaweza kuwa kuna infection, mwili unaweza kukataa kama hivyo. Kwa hiyo it was important for them baada ya miezi 3 waangalie kila kitu, mfumo wake sasa hivi aliyofanyiwa it's okay, na vitu vingine kinaenda sawa. Kwa hiyo it was okay. Hicho ndo kitu cha maana na tunashukuru Mungu.
Kwa ambao walikuwa hawafahamu hasa nini hasa kilimtokea Ommy Dimpoz, alifanyiwa operation ya nini?
Ya esophagus, mfumo wake wa chakula.
Mfumo wa chakula.
Ndio.
Na ilitokana na nini?
Ni tatizo alikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo na haijaweza kujulikana ilisababishwa na nini. Inaweza kutokana tu, kuna watu wengine unajua esophagus yake kwamba ilikuwa inapungua kwa ukubwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anapata tatizo ya kumeza chakula vizuri. Kwa hiyo saa ingine yani hawezi kujua imetokana na nini, lakini cha maana anachofanya ni kuhakikisha kwamba wanafanyia operation. Kwa hiyo wahakikishe kwamba sasa hivi wanakutengenezea mfumo ambao sasa hivi utaweza kupitisha chakula vizuri.
Okay, mara ya mwisho alizungumza naye sauti yake ilikuwa ni kama inakaruza kabisa, yani imekuwa ndogo sana. Sasa hivi ikoje?
Sasa hivi bado yani hatakiwi kuwa anaongea sana au anaistrain sana koo, vitu kama hivyo, lakini sasa hivi yani sauti yake as time proceeds anaendelea kuwa okay, hata sauti yake vile vile.
Okay. Sawa, na umeshafahamu kwamba atarudi lini Tanzania?
No, bado. Bado.
Kwa hiyo anaendelea kupata ahueni akiwa kwenye apartment South Africa.
Bado. Yes.
Sawa Seven.
Apumzike na nini, maana tunavyoelewa akirudi huko yani ni itakuwa vitu vingi kurudi kazini na nini, so it's important kabisa awe back to his health 100% kabla hajarudi.
Sawa sawa. Na ndio hiyo unasema hamjajua atarudi lini exactly. I mean, atakuwa vizuri fit kwa kurudi kwenye kazi ndo hamjajua.
No, bado hajaamua. Bado hajajua.
Sawa Seven, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante Millard, kila la heri.